Watoto marisasi kwa shamba.
Well, we shift our focus to matter security, and the government has stepped up efforts to weed out all illegal firearms in Laikipia, Samburu and Isiolo counties in a bid to reduce cases of cattle rustling in the three counties. According to Laikipia County Commissioner Onesmus Kyatha, an operation by highly trained contingent officers is underway to ensure all illegal firearms in the hands of the locals are retrieved. The county boss has also issued a call to locals in possession of illegal firearms to surrender them to the authorities or face arrest. Laikipia North Member of Parliament Sarah Lekorere urged the locals to work with security agencies to ensure all criminals in the area are brought to book.
Constituency tumesema hatutakubali muungano wa uhalifu. And I want to assure you, County Commissioner, those who have those plans will deal with them. Wengine ni viongozi na mimi siwaogopi, and I'm sure serikali ndio haiwaogopi zaidi. We will deal with them. Tutakabiliana na wao. Nyinyi kina mama mnajua haya mashamba, saa ingine tunasukumana na wao, lakini wamekuwa marafiki wetu wa karibu.
Wanaiba mifugo ya makabila zingine, si ndio? Wakati juzi wamechoka wakaamua kuchukua ile ya Wamasai, si ni kweli? Si wamechukua ng'ombe? Unaona ile kitu inaitwa uhalifu vile inaendelea kuzaa na kuzaa mkia, inaendelea kuwa kubwa, inakuja mpaka nyumbani kwako. Hiyo ni funzo moja kutuambia kwamba usikubali uhalifu katika familia yako, usikubali uhalifu katika kijiji yako, usikubali uhalifu katika sublocation yako, na tusikubali uhalifu katika nchi yetu.
Now, we move over to Kajiado, and junior secondary school teachers in the Mashuru area of Kajiado County have continued their strike, emphasizing the will